Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Napenda kutafakari neno la Mungu siku hii ya leo toka kitabu cha Mtume Paulo kwa waraka wa Warumi ule mlango wa kwanza na aya 1 ya 16. Maneno ya Mungu anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Amen. Mungu libariki neno lako, litutie nguvu na kutuimarisha. Amen. Watu wa Mungu, nataka tutafakari ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo kutoka kitabu cha Warumi, kwamba Paulo jinsi alivyomtumikia Mungu katikati ya maisha yake. Paulo alikuwa ni mtukanaji. Paulo alikuwa akiua Wakristo. Paulo alikuwa akifanya machukizo mengi ndani ya kanisa, lakini alikutana na nguvu ya Mungu. Wakati anaenda Dameski kufanya uharibifu, Paulo akakutana na nguvu ya Mungu. Akapigwa siku tatu, siku na mchana, haoni wala hali. Na kipindi hicho kabla hajaitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Yesu Kristo anamwambia Paulo, Sauli, mbona waniuzi? Hapo nguvu ya Mungu inamshukia Paulo, akinyanyuka sasa ili aweze kuitenda kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Paulo ambaye alikuwa mtukanaji alipata neema. Na wakati anarudi kwenda kushuhudia ujumbe wa neno la Mungu, si watu wote kwamba walikuwa wanaweza kuamini, kwa sababu alivyokuwa katika maisha yake alikuwa hampendezi Mungu, alivyokuwa akiua Wakristo, alivyokuwa akifanya machukizo, ilikuwa ni ngumu kuamini. Lakini Paulo alipata neema, na tunaona huyu Paulo ni nyaraka nyingi ambazo ameandika katika Biblia. Tukisoma ujumbe wa neno la Mungu, Paulo akihubiri sehemu mbalimbali, akishuhudia kwamba nguvu ya Mungu katikati ya maisha yake. Ni mara ngapi alikuwa akipigwa na baridi na upepo na adha za kila aina, nini kupeleka ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza katikati ya maisha yetu. Haijalishi kwamba wewe ni kahaba, kwamba ni jambazi, Mungu anapokuhitaji akutumie, basi haijalishi jinsi ulivyo, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kama alimbadilisha Paulo, anaweza hata katikati ya maisha yako. Ndio maana leo Paulo tena anatuambia kwamba anasema sionei aya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Myunani na kwa Myahudi pia. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Injili ni habari njema. Leo ninakuletea habari njema za upendo wa Kristo kwamba Yesu anaweza katikati ya maisha yetu. Injili ni habari njema, habari za wokovu. Yesu Kristo amekuja kutukomboa sisi ambao tulikuwa tustahili, sisi ambao tustahili mbele za Mungu, lakini amekuja kutukomboa. Kwa hiyo Mungu ni mwema, anakutafuta ndugu yangu. Haijalishi unajiona kwamba umetenda dhambi kwa wingi gani, bado Mungu anaweza, bado Mungu anatupenda. Anakualika leo uje kwake ili akukomboe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alibariki neno lake na atubariki sote. Amen.